Bana, hali gani tena mtazamaji wetu wa Tyson Updates pamoja na Dayo TV. Bana, kuna moja kati ya kitu kinachotokea katika mitandao ya kijamii ikihusisha klabu ya Wekundu wa Msimbazi baada ya jana kupoteza mechi ya awali ya hatua ya makundi, na tumeona jinsi kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, tumeona wachezaji baadhi kiwango chao kikiwa duni. Nataka ni wakumbushe kidogo mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi kwamba kupoteza mechi kama ile situation kwamba ndio kapotea moja kwa moja katika hatua za makundi au ndio kapoteza pointi moja kwa moja hatua kwenda robo finali. Tukumbuke kwamba Simba ni timu ambayo msimu iliyopita kwamba ni klabu ambayo ilifanya vizuri katika mashindano haya na ilikuwa inapoteza mechi nyingi ugenini na zinapata matokeo ugenini halikadhalika. Tukumbuke kwamba Simba ni timu ambayo inafanya vizuri katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Imefika robo finali mara 4 na hii hatimaye ikifuzu hatua inayofuata robo finali kumbuke ni mara 6. Kwa hiyo mashabiki wa Simba nataka niwatoe hofu na kile kinachoendelea kwa klabu hiyo kuhusiana na kocha Pantev, kocha ambaye mashabiki wengi baada ya mechi ya jana wengi walizungumza mengi. Najua hizo ni jazba na zile ni emotion tu ya matokeo, lakini kama mimi nikisoma kama mimi naweza kumtetea kocha Pantev kwa sababu alifanya ubunifu wake na alijaribu kuleta labda mfumo mpya ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Tuliona jana amechezesha viungo asilimia 95 dhidi ya asilimia 99 hadi asilimia 100. Kwa hiyo tutaiona Simba jana imecheza bila striker. Tukumbuke kwamba hata mechi ya ligi kuu Tanzania bara tumeona dhidi ya JKT Tanzania alicheza bila striker na timu ikaweza kupata matokeo, lakini baadaye alivyoingia striker na maisha ikawa tofauti, Simba ikaweza kupata matokeo. Kwa hiyo ni kitu ambacho najaribu kukifanya Pantev. Mimi najaribu kumuelewa kwamba anataka alete strategy fulani hivi. Hivi vitu anafanya pale Uingereza, Pep Guardiola ni vitu ambavyo anafanya sana na timu inapata matokeo. Tukumbuke kwamba jana Simba sio kwamba hawakupata matokeo kutokana na kile walisema kwamba ni striker walikosekana. Hapana, labda ni ma striker walikosekana, all the best Jonathan Sowah pamoja na Dese Mukwala pamoja na Mwalimu. Hapana, mimi nataka nikukumbushe kitu kwamba jana Simba ilitengeneza nafasi takriban nafasi 5 lakini walishindwa kuzitumia. Kumbuka kwamba nafasi ambayo aliyotengeneza Elie Mpanzu alitengeneza nafasi lakini azikoe kwa bao. Alitengeneza nafasi ya kwanza akakosa, nafasi ya pili peke yake na goli lakini alishindwa kufunga bao. Lakini tukaona nafasi nyingi atengenezwa, akatengeneza Joshua Mutale kakosa, Valentine Nauma alitengenezwa Maema kakosa nafasi. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani Simba ambayo ilitengeneza nafasi nyingi lakini washindwa kuzitumia. Tumeona baadhi ya mashabiki wa Simba wakimlaumu kocha Pantev kwamba alichokifanya kwa strike, lakini mimi kwangu mimi naona kocha alikuwa sahihi na kocha alijaribu kuleta mfumo mwingine mpya kabisa. Na vingi mnazungumza katika mitandao ya kijamii kuonyesha kocha huyo aondoke na klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Mimi kama mimi namuunga mkono kocha alichokifanya na najaribu kubadilisha taswira ya mfumo na mfumo wa ligi yetu Tanzania. Naona mfumo mpya na tunajaribu kuiona Simba ambaye inaenda kusukua upya, kwa sababu kocha tunaamini kwamba kocha ili aweze kufanya vizuri, mwacheni kwa nafasi yake aweze kufanya kile kitu ambacho anachohisi yeye ndio anapata matokeo na timu ndio inafanya matokeo. Kocha utamlaumu endapo timu dakika za jioni, maana kwenye ligi nazungumzia mechi za mwisho za ligi kuu Tanzania bara, timu yuko wapi inaenda wapi, lakini siku ya sasa hivi kuweza kumlaumu kocha bado ni mapema sana kwa kocha Pantev. Mimi naona ana hizo ndoto za mashabiki wa Simba, lakini mashabiki wa Simba wenyewe watulie, wana vingi vya kupata na vingi vya kufanya. Kwa hiyo mimi kwangu mimi naona niko sambamba na kocha Pantev, naweza kumtetea na alichokifanya yuko sawa na kwenda kuitimiza ndoto ya wanasimba. Bana, ndosha comment yako chini YouTube channel yako Dayo TV.